Februari 2023, naomba kuchukua fursa hii kutoa taarifa fupi ya serikali kuhusu tukio la wananchi watano katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kujeruhiwa na askari wa TANAPA tarehe 6 mwezi Mei 2023. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 11 Mei 2023, baada ya kipindi cha maswali na majibu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu bungeni, Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa Mbarali, aliomba mwongozo kwa Mheshimiwa Spika akiomba bunge lihairishe mjadala ili kujadili suala la dharura la wananchi watano katika jimbo lake kujeruhiwa na askari wa TANAPA. Mheshimiwa mbunge alieleza kuwa askari wa TANAPA walifika na helikopta katika kijiji cha Mwanavala na kuvamia wananchi, kuwapiga na kupora mifugo 250. Aidha, Mheshimiwa mbunge alieleza bunge kuwa mwananchi ambaye mifugo yake iliporwa ameathirika kisaikolojia na anataka kujinyonga, na kwamba ndugu, jamaa na marafiki wanafanya kazi ya kumlinda ili asijinyonge. Mheshimiwa Spika, kufuatia hali hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda mkoani Mbeya kuonana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na kamati yake ya ulinzi na usalama na ile ya wilaya ya Mbarali ili kupata undani wa swala hilo kwa hatua zaidi. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku hiyo hiyo tarehe 11 Mei 2023 niliambatana na Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa Idara ya Wanyamapori na Kamishna wa Uhifadhi wa TANAPA kwenda mkoani Mbeya, na tarehe 12 Mei 2023 asubuhi nilikutana na kufanya kikao na Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa, Kanali Dennis Mwila, Mkuu wa Wilaya ya Mbarali, na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Mbarali, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala wilaya ya Mbarali, wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbarali ndugu Mary Mbwiro. Mheshimiwa Spika, baada ya kikao hicho wajumbe wote tuliambatana kwenda wilayani Mbarali, ambapo nilianzia katika ofisi za Chama cha Mapinduzi na nilifanya kikao na viongozi wote niliowakuta, mwenyekiti wa wilaya, katibu wa wilaya, makatibu wote wa kata wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye kuelekea eneo la tukio katika kijiji cha Mwanavala. Umbali wa kutoka kijiji cha Mwanavala mpaka eneo la tukio lilipotokea ni takriban kilomita 20 kwa mipaka ya awali, na sasa maeneo haya, Mheshimiwa Spika, yapo chini ya hifadhi ya TANAPA, na katika maeneo yote hayo zipo beacon, vigingi vikubwa vya TANAPA vilivyowekwa na zinazoonekana kwa wazi. Tukiwa eneo la tukio, tulifanya mazungumzo na baadhi ya wananchi, akiwemo mwananchi ambaye Mheshimiwa mbunge alieleza hapa mbele ya bunge lako tukufu kuwa mifugo yake ng'ombe 250 ilikuwa imeporwa na mbuzi wawili wameuawa. Baada ya hapo tulifanya mkutano wa hadhara na wananchi, kwanza kuwapa pole kwa tukio lililotokea na vile vile kupata uelewa wa pamoja kuhusu tukio hilo. Mheshimiwa Spika, kufuatia kikao tulichofanya na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wilaya kutembelea eneo la tukio na baadaye kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa eneo husika ambao walishiriki kwa wingi, wakiwemo waathirika na baadhi ya ndugu zao pamoja na madiwani, akiwemo diwani wa kata husika Mheshimiwa Chuki Jeremia Mbanjine, Mheshimiwa Michael Jeremia Makao, diwani wa kata ya Rujewa, na Mheshimiwa Udes Nasoro Selemani, diwani wa kata ya Igawa, pamoja na viongozi wa chama tawala CCM. Kutokana na vikao, mikutano na ziara hiyo, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa yafuatayo yalibainika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa mnamo tarehe 6 mwezi Mei 2023 askari wa TANAPA wakiwa katika doria za kawaida walifika katika kijiji cha Mwanavala na helikopta katika maeneo yaliyopo ndani ya hifadhi ya Ruaha, ambapo ni takriban au sawasawa na kilomita 20 ndani ya hifadhi za TANAPA kutoka ilipo mipaka ya awali. Na eneo hilo ni katika maeneo ambayo wananchi hawaruhusiwi kuingia kwa kuwa ni karibu na mto Ruaha ambao ni sehemu ya chanzo cha kupeleka maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Askari husika wakiwa katika doria za kawaida walibaini ujenzi wa maboma mawili mapya ya mifugo ndani ya hifadhi ya Ruaha kinyume cha sheria. Katika harakati za kutaka kuwakamata watuhumiwa, wananchi hawa Walioingia kijinai na kinyume cha sheria katika eneo la hifadhi walizuia kutiwa nguvuni kwa kurusha mawe, fimbo, mishale na silaha nyingine za jadi na kusakizia mbwa askari wa jeshi la uhifadhi kwa lengo la kuwadhuru askari hao. Aidha, miongoni mwa silaha za jadi zilizorushwa zilitishia usalama wa askari wa jeshi la uhifadhi waliokuwa katika kazi yao halali ya uhifadhi na kupelekea kitako cha bunduki waliokuwa nayo askari hao kuvunjika. Nguvu waliotumia askari kujilinda ilipelekea majeraha kwa wananchi hao na askari jeshi kulazimika kuwadhuru mbwa waliowasakizia kwa hofu ya kulinda maisha yao. Baada ya mivutano hiyo, wananchi wote waliopata majeraha walipelekwa hospitali na walipatiwa matibabu ambayo yaligharamiwa na TANAPA na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Pamoja na kwamba tukio husika limetokea ndani ya hifadhi, wizara iliona ni busara kutoa pole ya shilingi milioni 1 kwa kila mwananchi aliyeathirika na tukio hilo. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe mbele ya bunge lako tukufu kuwa eneo lilipotokea tukio hili ni karibu na eneo yalipotokea mauaji ya askari wa uhifadhi ndugu Yusti Matei mwenye umri wa miaka 25 na askari wa wanyamapori wa vijiji ndugu Isaya Mwambe miaka michache iliyopita kwa kushambuliwa na wananchi waliovamia hifadhi hiyo kwa silaha za jadi. Takwimu za wizara, Mheshimiwa Spika, zinaonyesha kwamba askari wa jeshi la uhifadhi 15 wameuawa na wengine 51 wamejeruhiwa na wananchi wavamizi ndani ya hifadhi mbalimbali nchini wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hakuna uthibitisho wa vitendo vya wanawake kuvuliwa nguo na askari wa uhifadhi kama ilivyoelezwa hapa bungeni na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, naomba kulithibitishia bunge lako tukufu kwamba hakuna mwananchi yoyote aliyenyanyaswa kijinsia, lakini pia hakuna mifugo yoyote ya mwananchi yoyote, ng'ombe 250 iliyoporwa, na hakuna mbuzi yoyote aliyeuawa kwa kupigwa risasi, na hakuna taarifa ya mtu yoyote kutaka kujinyonga kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa mbunge katika bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Spika, askari wote waliohusika na tukio hilo waliandikishwa maelezo polisi kufuatia maelekezo ya serikali na maelekezo yangu. Mheshimiwa Spika, kufuatia tukio lililojitokeza wilayani Mbarali, napenda kusisitiza maelekezo yangu niliyoyatoa wilayani Mbarali kama ifuatavyo. Moja, askari wote wa uhifadhi nchini watumie weledi wao katika kudhibiti uvamizi kwenye hifadhi badala ya kutumia nguvu kupita kiasi katika utekelezaji wa hima sheria. Hii ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha watuhumiwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Mbili, tukio la Mbarali limetokea ndani ya hifadhi takriban kilomita 10 baada ya mpaka mpya wa hifadhi na kilomita 20 ndani ya mpaka wa zamani, karibu kabisa na mto Ruaha ambao ndio mto tegemezi unaozalisha maji yanayotegemewa katika bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo serikali kupitia kodi za wananchi inatumia takriban trilioni 6.5 kulijenga. Lakini pia ndio mto tegemezi wa maji ya kunywa, lakini pia ndio chanzo cha maji katika mito mbalimbali nchini. Hii inadhihirisha kwamba wananchi hao waliingia ndani ya hifadhi kimakosa bila kufuata taratibu za kisheria. Eneo hili halina ruhusa ya kulima wala kufuga wala mapito ya wananchi, na hii ni kwa kuzingatia hali halisi ya uwandani kama nilivyoeleza hapo juu, sambamba na kulinda maeneo oevu ili mito iweze kurejesha mikondo yake ya asili ya mtiririko yote yake ya maji kama nilivyoeleza. Mheshimiwa Spika, nimewasihi sana wananchi na ninaomba uniruhusu niendelee kuwasihi wananchi kufuata sheria na taratibu zote za maeneo yaliyohifadhiwa kisheria kwa maslahi mapana ya Watanzania wote kwa ujumla, wa vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Naomba niendelee kuwasihi waheshimiwa wabunge, mtusaidie, tusaidiane katika kutoa elimu kuhusu umuhimu wa maeneo haya yaliyohifadhiwa. Wahifadhi wote nchini wawashirikishe viongozi wa chama na serikali katika kutatua migogoro kati ya wananchi na maeneo ya hifadhi, ikiwemo kutoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi wanaozunguka maeneo hayo. Lakini watambue kwamba wananchi ni wahifadhi namba moja, hivyo waboreshe mahusiano baina yao na wahifadhi. Wananchi na kila kiongozi wa uhifadhi katika eneo lake Kila kiongozi wa uhifadhi katika eneo lake atapimwa kwa namna anavyoshirikiana na wananchi katika maeneo yao. Hivyo wakaimarishe mahusiano yao na wananchi na vijiji vinavyopakana hifadhi. Wahifadhi wote nchini waendelee kuimarisha doria, kuweka alama za mipaka, kuweka mabango na kulima mikuza ili kudhibiti uvamizi katika maeneo ya hifadhi kwa mustakabali wa nchi yetu, ikiwemo kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu, matumizi ya mifugo, kufua, umeme pamoja na kilimo, hususan programu za umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, ninaiagiza TANAPA kuanza ujenzi wa Rangers Post, kituo cha askari wa uhifadhi, ili kuimarisha ulinzi katika eneo la hifadhi ya Ruaha. Mheshimiwa Spika, katika kupata suluhisho la kudumu la migogoro katika hifadhi hii kongwe iliyoanzishwa mwaka 1910 iliyojulikana wakati huo kwa jina la hifadhi ya Saba, mwaka 1946 ilibadilishwa jina na kuitwa hifadhi ya Rungwa, na mwaka 1964 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza, aliporidhia hifadhi hii iitwe hifadhi ya Ruaha, serikali inakusudia kumega eneo la hifadhi hii lenye ukubwa wa takriban hekta 34,000 ili zitumike kwa shughuli za maendeleo ya wananchi, ambapo wananchi wa vijiji husika watajipangia mipango bora wa matumizi ya ardhi hii. Aidha, serikali itaondoa ekari 900 ili zitumike kwa shughuli za malisho. Wiki hii serikali itakamilisha uthamini wa mali za wananchi katika baadhi ya maeneo ya kijiji cha Mwanavala ili taratibu zingine za fidia ziendelee. Vile vile, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa serikali imekamilisha uwekaji wa vigingi katika mipaka mipya ya hifadhi hii ya Ruaha. Mheshimiwa Spika, serikali inakamilisha mchakato wa kuandaa rasimu ya tangazo la serikali, yani government notes, jipya la hifadhi ya taifa ya Ruaha, na mara taratibu husika zitakapokamilika, serikali itawasilisha azimio hili bungeni ili kupata ridhaa ya bunge lako tukufu kama ilivyo kwa mujibu wa sheria, na hatimaye kuwasilishwa GN husika kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua stahiki. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.